Ishara ya kurejesha matumaini na kuwaleta pamoja Wanyarwanda baada ya kupitia mauaji ya wenyewe kwa wenyewe, na sasa ni miaka 30 tangu kukomeshwa. Kumbukizi hii inawakusanya viongozi mbalimbali akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na Rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton. Pamoja na ushiriki wao, viongozi hao na wanadiplomasia wengine wameweka mashada ya maua kama kuwakumbuka waliokufa, na katika hotuba yake Rais Kagame akailaumu jumuiya ya kimataifa.
Many of the countries represented here today also sent their sons and daughters
Nchi nyingi zilizowakilishwa hapa leo hii pia zilituma watoto wao wa kike na wa kiume kuhudumu kama walinda amani hapa Rwanda.
as peacekeepers soldiers, did not fail.
Hawa askari hawakuiangusha Rwanda, bali ni jumuiya za kimataifa ndizo zilizotuangusha sote, huenda kwa kupuuza au kwa uoga.
It was the international community which failed all of us, whether contempt or cowardice.
Maadhimisho hayo yamefanyika pia Tanzania, ambapo Dar es Salaam ubalozi wa Rwanda umewakusanya raia wake na kuwapa ujumbe wa kutunza amani na kushikamana.
Dunia nzima wanakumbuka mauaji kama haya Wanyarwanda wamefanyika Rwanda, na kuwa waoneshe umma wakizubaa kidogo yaliyofanyika Rwanda yanaweza kafanyika na kwenye nchi zingine.
Lazima tupendane, lazima tuishi kwa pamoja. Lakini pamoja na changamoto iliyotokea miaka 30 Rwanda, mauaji ya kimbali, leo hii tunashuhudia Rwanda imefanya vizuri kwenye uongozi, wana wanawake takriban 60% ndani ya bunge.
Balozi Liberata Mulamula yeye alikuwa ni mmoja kwenye kamati ya usuluhishi.
Tuhakikishe haitokei tena. Tukisema never never again, ndio maana yake kwamba kwa kweli si tulioona na kuona ile miili ilikuwa ikinani kwenye mto Kagera, na unajua sisi wakimbizi walienda sehemu ya kwetu Ngara, kuna wakati walifika karibu milioni 1.
Kusema ukweli, mimi nilikuwa mdogo, tukaona wauaji watu wa kusaka watu wanaanza kuja, tunaambiwa na kaka zetu na baba zetu kwamba hatutakiwi sasa kubaki nyumbani, tunatakiwa kukimbia kwenda kujificha. Kusema ukweli, sisi wadogo tulikuwa hatujui tunakimbia nini. Ndugu wa baba na baba wote walifariki.
Nako mkoani Arusha, makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC imefanya kumbukizi hiyo.
Tunalaani mauaji ya kimbari kwa sababu mauaji ya kimbari yanarudisha nyuma maendeleo ya utengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Rwanda kwa juma zima kuanzia leo watakuwa na maombolezo, ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti na kutakuwa na marufuku ya kuchezwa muziki hadharani kwenye redio na televisheni labda inayohusu maombolezo, huku michezo na sinema zikizuiwa pia. Esther Bilamalisa, Azam News.